Sidhani tu itajenga mtu mmoja ama ingine, but pia this is a political space. Whatever we talk here, it's up to you to utajua vile utaipeleka, yani vile utaichukua ama ni aje. Inakuwaje lakini?
Niko poa. Yeah.
Good to see you.
Asante.
Tulikuwa na wewe jana kotini, ulikuwa ni kama maisha, ulikuwa unakaa mtu maisha imenyorosha vibaya sana.
Mimi nilikuwa tu sawa kwa sababu najua mwanaume lazima apitie. Akishapitia ni hivyo ni hivyo, hizo ndio step. Siku moja wakati nitakuwa kinara Western, hiyo historia itakuwa inajisoma. Huyu jamaa alishikwa wakati wa Ruto, aliteswa. Sasa hiyo ndio naandikisha historia. So najibrand. Na pia serikali inanibrand. Yaani wananipatia umaarufu siku kwa siku. Yeah.
Na sasa niulize, manake ulishikwa juzi ukapeana story ukasema that ulitolewa kwa nyumba. Before tufike kwa kushikwa, ulikuwa umesema umerudi Nairobi na umekuja na ubaya. Sasa nataka uniambie labda tu kwa kifupi tu, ulikuwa wapi ukisema umerudi Nairobi?
Mimi nilikuwa ushago. Nimekaa ushago, nikaamua kukuja Nairobi pia kwa sababu nyumbani kuna vitu nafanya huko. So wakati nilimalizana nazo nikarudi Nairobi. Na mimi nakaa hapa Nairobi. Hatuwezi hama Nairobi kwa sababu ya mtu fulani atako kwa power. Hapana, hii Nairobi ni yetu. Hakuna mtu alizaliwa hii Nairobi. Ukiangalia historia ya wale viongozi wamekuwa kwa ile kiti ya juu, wamezaliwa mashinani. Wamekuja tu Nairobi kwa sababu Nairobi ni city. Na pia sisi tumejipata Nairobi kwa sababu ni city. Tunatafuta. So mimi nilirudi Nairobi nikaongea ile mambo niliongea na nikaona imekera watu wengine. But hiyo ndio ukweli wa mambo.
Nuru Okanga ni mwanafunzi ambaye anatarajia kuingia form 1.
Semeni venye mtasema, natarajia kuingia, nitajoin, nitafanya nini, hizo vitu zote ziko kwangu.
Manake
Mimi ndio nitaamua kama naweza join ama sitajoin.
Jana ukishikwa pale kwa comment section ya picha watu wakati social media, wakati picha zako zilikuwa social media, watu walianza kucomplain, wanasema mbona serikali inashika mwanafunzi wa shule?
Hiyo ni comment section za watu. Unajua lazima watu wakuwe na maneno ya kuongea kwa hii mitandao. Watu hawalali. Wakati uliona pale kwa koti walisema kwamba nakosesha rais usingizi. Sasa mimi nashindwa nakosesha aje rais usingizi? Na mimi ni mtu mdogo. But anyway, ni sawa, hiyo ni comment za watu. But pia nataka pia nishukuru kwa wale ambao walisimama na mimi. Sababu naona kushikwa, nilishikwa na nikawekwa ndani. Na I think mtu wa kwanza mimi kupigia simu na akarespond ni Mheshimiwa PK Salasya. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuchukua simu yangu, kwa sababu hao watu wengine nilipiga, lakini walikuja kurespond baadaye.
Baadaye.
Lakini Mheshimiwa PK Salasya wakati nilipiga tu pap, mwambia mheshimiwa, sasa hapa niko kwa ngori. Umeshikiwa nini? Umeshikiwa? Unajua PK Salasya ni mtu wa kurespond haraka haraka maneno, anachangamuka anasema ni nini nini wamekushika tena, uko wapi?
Anachangamka.
Anamwambia mimi niko DCI Buruburu nini Kiambu. Nikamwambia sasa wewe tuma lawyer. Akaniambia natuma lawyer saa hii, but hakutuma hiyo siku. But nashukuru Mungu kupitia hiyo wakati jana tena nikampigia, sikuwa na lawyer, nikampigia nikamuelezea, nikamwambia hata Mheshimiwa PK niko hapa lakini lawyer sina. Kaniambia hey, namna gani? Nikamwambia, tukaongea tukaongea tukaongea, akaniambia, nikampea lawyer. In fact nilikuwa namuongelesha kwa namba ya lawyer. Akaongea na lawyer akaniambia wewe endelea, alafu uone venye itakuwa aje. Tulipoenda kwa court wakanisomea mashtaka nikakataa. Kawaida sheria lazima ukatae. Nilikataa, nikasema mimi sijahusika. So wakanipiga cash bill ya 10. Na nashukuru pia Mheshimiwa PK Salasya, nikarudi kwake. Amwambia mweshi, sasa hapa kimeumana, hapa kimeniramba.
Kimekuramba.
Aliambia wewe ni mtoto wetu bwana, kimekuramba namna gani? Wanataka aje? Kamwambia wamenipiga cash bill ya 10,000. Haraka. Akatuma.
Pesa ya cash bill kwanza before ile ya lawyer hatujaongea ni ngapi. Alituma tu cash bill kwanza, akaniambia toka nje, lawyer tutasort baadaye. Na mimi nataka nishukuru huyo lawyer ambaye anaitwa Kibeti.
Kibet.
Ni jamaa mzuri sana. Maloya wote wakuwe kama Kibeti. Kibeti alinisimamia bila 10 bob. Yaani aliniambia wacha ukitoka tutashughulika hiyo maneno nje.
Ndio tushughulike.
Juu alijua watu wa Azimio nao ni wangwana wazito. So Kibeti akapiga hapo Kiswahili yake, huyu ni mwanafunzi na yeye ndio breadwinner kwa familia yake.
Kuna watoto watatu.
Kuna watoto watatu. Hii maneno bwana Kibeti alinitengenezea siku pale kwa koti. Karibu nikwangue kicheko bwana. Sasa pia jaji akaniangalia, mwanafunzi ako na ndevu, ako na watoto watatu. Hii ni noma hii. Hii ni noma. So PK, mimi nataka kwanza niambie viongozi wale wako hapa Kenya wakuwe kama Mheshimiwa PK Salasya. Niko tuna viongozi wawili hapa Kenya wale ambao nafikanga kwa ukuta. Najua sasa hapa mahali nimefika kwa ukuta, nikipigia huyu simu lazima nikuwe na chakula kwa meza. Mtu wa kwanza ni Mheshimiwa PK Salasya. Huyo kama niko kwa ukuta nikipigia tu yeye simu
Ndio hiyo.
ayambia Okanga ni nini mbaya? Amwambia mheshimiwa, leo yenyewe kimeumana.
Kimeumana.
Ananiambia umekaa sana bila kuniongelesha, sema shida yako. Mimi sina chakula kwa nyumba, 8,000. Enda nunulia shemeji chakula. Amenilinda by the way, yeye ndiye amekuwa breadwinner wa maisha yangu. Mimi nimekuwa breadwinner wa familia na yeye pia amekuwa breadwinner wa maisha yangu. So hata kuna wakati amenilipia rent miezi 3. Nimpigia akamwambia mheshimiwa, nimeangalia ushoto upande, mimi sijaona nadaiwa miezi 3 rent. Unalipa pesa ngapi? 8,000. Hiyo ni pesa ngapi?
Very fast. Hiyo ni 24,000.
24,000. Alituma 30. Kaniambia mimi najua venye hauna rendi, hata chakula hauna.
Pia chakula hakuna.
So akanitumia chakula, nikapigia babu. Kamwambia babu yenyewe hapa chakula mimi sina. Pia babu anakuanga mtu faster sana. Governor wa Nairobi 2027. Doctor, sasa anajiita Doctor Babu Owino. Ye pia anakuanga faster. Huwa ananichangamkia mbaya sana.
Mbaya sana.
Aya ya babu. Tena huyo lawyer ni rafiki ya babu. Before tupigie Salasya, alipigia kwanza babu. Aniambia babu anakujua, akamwambia babu ni rafiki yangu. Akaniambia acha nimpigie. Akapigia babu. Tukaongea, babu akamwambia wewe enda huko uone venye itakuwa, alafu utaniinform. So babu pia anakuanga faster kwa simu yangu, nikipiga lazima ashike ajue, hey, kiongozi anataka namna gani. Mimi ni kiongozi wa chini, Babu Owino ni kiongozi ambaye ako juu. So ule wa juu anasaidia wa chini. So au viongozi wawili, Babu Owino, PK Salasya na Babu Owino ni viongozi ambao wanajua vijana wako hii Kenya, na pia hao vijana wako na nafasi ya kuongoza.
Niliona baadhi ya comments ambazo zilitolewa pale online na Dennis Itumbi alikuwa mmoja wao kusema tunakashifu wale watu ambao wanashikashika bloggers ambao wanaongea, tunakashifu wale watu wanashikashika wale watu ambao wanaongelesha government kuambia ukweli. Wewe do you think ile ni kipindi Dennis anajaribu kupiga ama ni kusema anasema ukweli?
Unajua Dennis Itumbi ako kwa serikali na Itumbi anajua huku nje kunakaa namna gani, na ndio nimeona Itumbi ndio mwerevu kwa hiyo serikali. Naona jana alitweet akasema wale watu wananishika wawachane, wananishika juu naongea ukweli. Anajua wananchi wamefinywa, hata kuna polisi huko ndani waliniambia, "Hey bwana, tumefinywa, allowance hakuna, imetolewa, kila kitu hakuna, yani tunategemea nyinyi." So Itumbi.